Moja kati ya ngoma ambayo nipunguzie kidogo hapo kwenye moja kati ya ngoma ambayo nimesikiliza wakati weekend inakuja ilikuwa ni ngoma ya mtu mzima Inspector Haroun, yuko na Ibra Nation pamoja na mtu mzima J Mo Chopanga.
Nikupunguzie. Inspector Babu, au sio bana? Yeah.
Bana, nimpe credit zake kwanza Harun Inspector, mtu mzima nilipenda style yake ile ya kila unajua nikaipiga humo, nilipenda sana, lakini pia amedhihirisha kwamba apart from everything bado yeye ni moja kati ya ma legend, umeona bana.
Nakaipiga humo.
Lakini pia nimependa Ibra Nation, sijamuona kwenye video, lakini nimependa ambacho nimekisikia. Siku zote waga ni amazing, ila nimemwacha wa mwisho mshua kabisa.
J to the Mo, Juma Mchopanga.
Sinaga tatizo na Juma Mchopanga kwa sababu hajawahi kuharibu popote. Yaani ukiwa umempa kolabo J Mo,
Jiandae kisaikolojia.
anaweza anaichukua hiyo ngoma dakika 0.
Jiandae kisaikolojia.
Katika kolabo hivi za hivi karibuni zote ambazo nimemwona Juma Mchopanga, kolabo ya Mario, kolabo ya alifanya ile ya kwake mwenyewe ambayo inaitwa nini?
Ile suti na chai.
Yes, umeona bana, nikafanya huyu jamani ni got respect sana.
Yeah. Yeah. Juma Mchopanga anaga noma.
So
Hao ndo ni real talent tangu kipindi hiko.
man, huyu jamani hatari, ana ubaya.
Au sio bana? Yaani sasa hivi mziki anaofanya anafanya tu kwa sababu ni mziki wa kwake.
Yani sasa hivi inabidi tu
Lakini hana stress yake kwambia ameshaanza na nyumba, hana shida na corona. Mi kwenye famous mule mimi ndo alininyoshea.
wewe hatari, hatari, huyu ni mtu mbaya, mbaya sana.
Tutamaliza nao time ya baadaye. Au vipi eh? Yeah, bana inakuwaje kwanza peace?
Tuko mjengoni mzee, fresh kabisa.
Tuko fresh eh? Kama kawa nilikwambia kwamba hii wiki bwana nilipata ushuhuda.
Fresh.
Au sio bana?
Ndio, ndio.
Pia tunaenda kwenye habari za mtandaoni, then tutakuja kupiga story kuanzia saa 10:30 na mzee Ngumi Jiwe au vipi? Ana mengi sana ya kuzungumza na wana, ana mengi ya kuzungumza na wadau, lakini kama tulivyozungumza hapo awali kwamba ni mzee ambaye mimi nimemfeel sana kwa sababu hajakata tamaa, na hutaki kuwa hivyo.
Okay.
Yaani kwani ujipulizie kipenga chako wewe mwenyewe kumaliza mchezo?
Yeah. Si ndio hapo sasa.
Anayepuliza ni Mungu, au vipi?
Si ndio hapo sasa.
Tukutane Kinondoni au Sinza au wapi pale Upanga, makaburi ya Kisutu pale, au sio bana? Pale ndio unajua kabisa wanangu hapa haiwezekani, lakini as long as tumepewa uhai mzee, tukomae.
That's what's up.
Na mzee amelidhihirisha ila hapo, au sio bana? So kabla sijaendelea, tunaendelea na Ali Ngoo na segment yake na watumishi, au vipi?
Okay, okay.
Ehe. Sasa hapa Ali Ngoo, hebu endelea kwanza kupiga story na mtu wetu wa Kenya bwana, huyo atusumbua kidogo, subiri tumpe producer aweze kuongea naye.
Okay.
Kaongea naye nje, mwelekeze au kampokee kabisa, au vipi bwana?
Okay.
So kwa sababu ujumbe upo kule, lakini twende moja kwa moja kwenye hii wiki yaliyotokea. Mimi niliweza kutaja namba yangu ya simu hewani nikiwa na maana ya kwamba tunahitaji Kiswahili wanasemaje?
Ndio. Kupata shuhuda au?
No, sio kupata shuhuda bwana. Kiingereza wanasema kucommunicate na watu, yani kuna lugha fulani nikikumbuka nitakwambia. Yani kuweka ukaribu na watu, kuweza kuongea, na mimi pia tuna uhitaji wa kupata mawazo, maoni tofauti tofauti, sio mitandaoni tu.
Kutoka kwao, yes.
Pia kuna watu wanajifeel good kuona kwamba leo nimeongea na Msiri, Msiri kanipigia simu, nimechati naye na vitu vingine kama hivyo. So kitu kikubwa ambacho nimekutana nacho majuzi, kuna mtu alinipigia simu, nimeongea naye akasema, bwana Msiri, mimi nakushukuru sana wewe na President Professor, kupitia kipindi chenu bwana, mimi nimeweza kununua mashamba eka 2.
Noma kweli.
Ni mlinzi yuko Kigoma, jina lake limenitoka kidogo, au sio bana?
Okay. Mashamba.
Mashamba yani, akamwambia bwana, nilisikiliza kipindi kile alikuja Dada Roda hapa Kilimo Round Table, wakatoa zile platform na nini, yeye akaona kumbe na mimi naweza kufanya, au sio bana?
Yeah. Kumbe it's possible. Yes.
Mchizi kaingia zake front, kanunua mashamba mawili akafanya. So hata jana alipokuwa tunaongea naye, sasa Msiri, mimi nifanye kitu gani na nini, nikamwambia kwa sasa hivi kwa level tuliofikia, hem tufikirie biashara ambayo unaweza isikucheleweshe, au sio bana? Na nikajaribu kumwambia kwamba unaweza ukawa ni mkulima lakini unanunua mazao unakuja kuyauza nje, I mean unakuja kuyauza Dar es Salaam.
Yeah, yeah.
Pia hiyo pia inafanyaje?
Of course. Inafanya kazi vizuri kabisa.
Inawezekana vizuri. Kwa hiyo aka appreciate. So mimi nilifurahi kwa kitu kimoja, ukiwa na uwezo ya kuleta matumaini kwa mtu mmoja akajisikia yuko huru akapata tumaini la kuishi, basi hiyo ni thawabu kubwa sana, au vipi?
Big time.
Sasa kama huyu kaweza kutupigia simu au tumeongea naye, tuna watu wangapi ambao tumeweza kubadilisha maisha yao au vipi kupitia Msiri na Wana?
Of course.
Kuna watu wangapi tumegusa maisha yao, au sio bana?
Bless.
Kwa hiyo hapo bwana ilinifurahisha na nikaona kabisa kwamba inabidi niongee na mwanangu Pisi na jamaa tumpe shout out.
Shout out kwake.
Simu ikija nitakumbuka jina lake, alafu nitamshout out pia aendelee kuwa na moyo huo huo, na ni mwanachama kindaki ndaki wa Msiri na Wana.
Oh yeah. Safi.
Big shout out pia kwa Dennis Kipese bwana, tumepiga naye mastori sana. Kwa sababu alinipigia simu nikamwambia da mwanangu unajua hapa na nini, he kuja kucheki hivi nikajua mchizi katisha. Shout out sana kwako mwanangu.
Yaani unamaanisha nini?
Katisha korosho.
Eh?
Si uko Lindi huko, si Lindi Mtwara.
Kwa mzigo wa korosho ulikuja au nini sijaelewa?
Katisha. Ndio uko njiani unakuja.
Hapo sawa.
Niambie mwanangu, wiki hii vipi?
Wiki bwana mzee, mambo ni mengi sana, mapambano ni makali sana, unaona bana, lakini pia wakati mapambano yanaendelea bado tunayo nafasi ya kubadilisha mazingira na maisha yetu kila siku itapo leo, au sio?
For sure.
Unapoamka asubuhi una masaa 24 ambayo bado yanakudai. Unajua vile unaweza kufanya chochote kile ndani ya hayo masaa 24. Watu wengi ukianzaga mwaka wanasema huu mwaka mimi nataka, unajua zile wanaupania yani. Unajua vile huu mwaka huu mwaka sijui tufanye hiki na hiki na hiki na hiki, lakini nikumbushe kitu kimoja tu.
Na una dakika moja hapo tumpishe mzee nani?
Wewe kuupania mwaka hakutabadilisha chochote mwaka huu, yani hakutabadilisha chochote. Ukibadilisha mindset vile ulivyofikiria mwaka jana, mawazo yako, mipango yako ambayo haikuleta matokeo mwaka jana, ndio unaweza kubadilisha mipango ya mwaka huu na maisha ya mwaka huu. Lakini ukiupania mwaka alafu ukaendelea kuishi na mawazo ya mwaka jana, bado hautabadilisha chochote. Kama kila siku ulikuwa unatoka unaamka saa 2 asubuhi, unarudi kulala unalala mpaka saa 4, saa 5, alafu unafanya hivyo, alafu ndio unasema kwamba unataka kubadilisha lifestyle yako, bado ni uongo. Umeona bana? Kwa hiyo cha msingi, badilisha mindset yako. Unafikiria nini? Unataka nini? Matokeo yanategemea na akili yako inafikiria nini. That's all.
Profesa huyo hapa sasa hivi saa 10 na kimbilia na nusu. Mzee Ngumi Jiwe, mambo vipi?
Rabeka. Mambo poa.
Tuko sawa?
Rebecca.
Kama kawaida.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Au sio bana?
Hamna tabu.
Kwanza kabla ya kuendelea, mzee, shikamoo, heshima yako.
Marhaba, nashukuru.
Rebecca manake nini? Kwa nini wanatakaga Rebecca?
Hiyo sio ndo lugha yetu kwa kuitika Rabeka. Kwa sababu Rabeka ni lazima kwamba unapoongea Rabeka basi ni utukufu wa kuipokea ile hali.
Okay.
Ni utukufu. Rabeka kwamba nimekubali kwa sheria zote.
Okay.
Rabeka huwezi kusema nini, hapana. Au ya Rabeka, yani umetukuzwa kwa ile heshima uliyoitoa.
Wow.
Sawa, sawa.
Inshallah, inshallah.
Basi sawa. Tuna kama dakika 30 ya kuongea na Mzee Ngumi Jiwe. Kwanza mimi nimekutana na wewe mtandaoni na ile clip yako watu wengi sana iliwagusa.
No. Ndio.
Shout out sana kwa James Turupa Turupa au vipi, Jacob Mbuya, Mafia Boxing, Boxing Hub au vipi, wamekuwa wakipromote sana kitu ambacho wanachokifanya.
Ndio.
Sasa kwa watu ambao hawakufahamu, wengi wao tumekufahamu kupitia ile clip kama wewe ni mwalimu wa mchezo wa ngumi, au sio bana?
Sawa.
Na ni mchezo ambao umewanufaisha vijana wengi sana.
Sana.
Na ukizungumzia michezo na biashara ndio vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha muda wote maisha ya binadamu, au sio bana?
Kweli kabisa. Ndio.
Tuanzie kwako. Tunataka kujua profile yako.
Rabeka.
Wewe ni nani?
Kwa jina au
Profile professional, yani kwa nini Mzee Ngumi Jiwe?
mimi naitwa Ngumi Jiwe kwa fani yangu ya ngumi.
Ulianzaje anzaje?
Nimeanza tu kwa kuwa kama unavyojua mtu unapoona kitu kama kile, basi nikaona kwamba hiki kinaweza kuniendeleza katika maisha yangu. Nikaanza kuangalia angalia.
Ukiwa na miaka mingapi hapo?
Okay, nilikuwa kama karibuni kama miaka 30 bila shaka au 25 hivi.
Okay.
Nimeanza ngumi na mwaka 1965.
65.
65 Kinyogoli imekuja 66. Anatoguro ndo ukumbi mkubwa. Na jimu yetu ilikuwa center, Magomeni center pale, sasa hivi ni wilaya pale. Hicho kitu nakifahamu. Nikaona kwamba niunganishe ngumi mpaka nikacheza na ngumi zingine za amacha kidogo, nikaona kwamba haina manufaa. Nikaingia katika ngumi za apro.
Okay.
Naona apro ambapo ni ngumi za kulipwa.
Hapo ndo ngumi gani hizo? Ah, okay. Sisi watu wa ngumi lazima tuulize, uongo?
Ni sawa, na mimi nikipotea nitauliza kwako.
Sawa.
Inshallah, inshallah.
Kwa kweli nimeendelea na mwaka 65 mpaka 66, 67. Kwa bahati nzuri 67 Mwenyezi Mungu akaniletea heri, nikapata kazi kwa kuhangaika kwangu. Mpaka na mwaka 70 ikabidi nifanye nini? Nipate kazi. Wapi? Chuo.
Kazi ya nini hiyo?
Nilikuwa ni kazi ya kawaida, kama ni mtu kama kawaida tu, ni kawaida ambapo katika sehemu ya cafeteria.
Okay. Kwa ukaacha mambo ya ngumi.
Nikaanza kupumzika. Sasa kwa bahati nzuri walipokuwa wananikuta nakimbia na nini, nashona viroba vile, natengeneza na nini kila siku. Niko wapi? Niko Kibo hapo. Kibo Ubungo.
Okay.
Nafanya mazoezi na nini, na kwenda chuo kule, naona nafanya mazoezi na nini. Kwa bahati nzuri vijana wale wanafunzi wakanipenda mimi. Wakasema, mzee mbona hivi tunakuona unakimbia kimbia, unafanya shadow na nini na kila kitu. Nikamwambia mimi nimecheza ngumi. Kwa hiyo nimeona sina mfadhili wote. Na ngumi za zamani zilikuwa hazina market na hazina faida yoyote.
Kama sasa hivi.
Yaani ni sifa ya kilabu.
Yako.
Unaona? Basi cheza cheza pale, akamwambia unasemaje tukakuunganisha ukawa mwalimu wetu wa ngumi. Nikamwambia ni sawa. Na mwaka 70.
70.
Mpaka wale jamaa wakaunganisha kwa mkuu wa chuo, ikabidi nimekubaliwa. Kubaliwa, nikaanza kuwa train vijana. Kuwa train vijana, tutacheza ngumi, tutacheza ngumi. Nikaona kwamba nifanye nini hii ya pro, niache nicheze ngumi za ambapo za chuo sasa. Unaelewa bwana? Na vile vile ambao hazina za kulipwa, ila ni ngumi za chuo wanafunzi. Sawa, tunakwenda Shinivuta, Arusha, Mbeya, Zanzibar, Kenya, Uganda, Morogoro sijui huko, bwana Tabora, Dodoma.
Okay.
Unaona bwana, Shinivuta vyuo. Kwa kweli nimewachapa vizuri.
Okay.
Nimejifanya mimi kama ni mwanafunzi lakini ni mfanyakazi.
Kwa hiyo uliingia kwa kugushi.
Kwa kubushi.
Ili wadunde vizuri wanafunzi.
Nimeendelea.
Mzee, wewe umechakachua kabisa.
Tunaonana na kina Omari Azidwa Mwananyamala. Unajua bwana kina Saidi Azidwa Mwananyamala, kina Mzee Koba Kimanga hawa. Basi hivyo hivyo tunaendelea naendelea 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 mpaka na mwaka 1990 mimi ikabidi nifanye nini? Niache kucheza ngumi kwa upasuko nilioupata kwa ajali ya gari.
Okay. Oh, okay.
Unaona, ikabidi nijiuzuru. Baada ya kujiuzuru mimi sikukubaliana naye, nikaona hili jambo nilifanya nini?
Niendelee nalo.
Niendelee nalo. Sawa bwana. Nikaendelea nalo, nikaendelea nalo, nikaendelea nalo, nikaendelea, nikafungua klabu yangu mimi mwenyewe. Wapi? Kibo hapo hapo.
Ubungo.
Nikachapa ngumi, nikachapa ngumi, nikachapa ngumi, nikachapa ngumi. Vizuri tu. Mwaka 2004 ikabidi mimi ngumi nimesha control. Zimeingia kwenye kichwa changu. Zimelala na zimefika. Basi nikawa natafuta viroba vile, nashona mabegi, natengeneza mwenyewe vitu vidogo vidogo ambavyo vya kumfanyisha mtu afanye nini, ambapo ajismart sana, ambapo kuwa na smart ya mwili na kupiga jabu vizuri, light vizuri. Sasa kwa ujuifu nikapata virabu vya karibu karibu, na kwenda zangu urafiki pale, tunakutana na vijana, tunacheza sparring, tunafanya nini, tunafanya nini, tunafanya nini, tunafanya nini, mpaka ikabidi mimi niendelee zaidi. Kwa bahati nzuri nikahama pale.
Okay.
Kuhama Kibo mwaka 2004 nikaenda zangu serikali ya mitaa, nikaona kwamba ujuzi nao, nikaenda zangu serikali ya mitaa
Ukahamia wapi sasa?
Kibo nikaenda zangu kwa Msuguri sasa.
Kwa Msuguri Mbezi huko.
Mwaka 2004.
Na 4.
Unaona bwana? Basi ikabidi nifanye nini? Nikaenda zangu serikali ya mitaa, nikaona mimi kukaa hivi hivi haiwezekani. Unaona? Kukaa hivi hivi haiwezekani.
Haiwezekani.
Ubora nifanye nini? Nifanye kitu ambapo ninachokielewa. Unanielewa hapo? Nifanye kitu ninachokielewa.
Okay. Unachokielewa.
Basi kenda pale nikapata kibali. Unajua wakati huo ngumi ambapo hazina ulazima kupata sijui kusajili na nini na nini. Ikabidi nifanye nini? Nipate kibali. Kupata kibali nikaonana na mtendaji. Kuonana na mtendaji akakubali, sawa. Kama unafanya hiyo ngumi, hiyo sio mbaya.
Unavyo vifaa? Nikamwambia sina vifaa, lakini ninavyo vifaa mwenyewe vya kubuni. Nikawa na mabegi yangu mawili na kiroba kimoja. Nikafanya training pale, nikafanya training, nikafanya training. Nikapata wanafunzi wengi tu. Nilikuwa train vijana wengi mpaka sasa hivi. Wengine wako Afrika Kusini, kina Mpoi, kina nani, kina nani, kina nani. Mpaka sasa ikabidi klabu iwe kubwa. Sawa bana?
Yeah.
Nikaanza jina, nikalipata jina kubwa sana la umaarufu kutoka Kibo.
Ngumi jiwe.
Kwa bahati nimetrain vijana wengi sana na mechi wanacheza wanashinda. Kwa kweli najitahidi kadiri ya uwezo wangu, na ninapomtrain mtu hawezi kupigwa KO hata siku moja.
Okay.
Bondia wangu hata siku moja mpaka sasa hivi. Unaona? Na mpaka mwingine huyo hapo, huyo.
China.
Huyo hapo.
Chuga.
Chuga huyo. Kwa jina lingine anaitwa Bariki. Nadhani amecheza na watu wengi, kina Bakari Nunda, kina nani, kina nani, mpaka alimpiga mtu KO mpaka amepelekwa hospitali na ambulance.
Hospitali. Huyo Chuga.
Nilikuwa huyu huyo. Unaona bwana?
Ngumi jiwe.
Ngumi jiwe. Kwa kweli nimesambaa jina langu kubwa sana.
Sawa. Tumepata background ya ulipotoka na watu ambao uliwafundisha ngumi, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Watu wamepata mafanikio lakini mazingira ambayo unafanyia kazi bado yanahitaji msaada.
Sana. Hayapo, hayapo kabisa, hayapo kabisa.
Je, hao uliowasaidia kuna namna ambavyo wanakumbuka ulipotoka?
Hakuna.
Hakuna ulipokumbuka ulipotoka.
Hakuna mzee, hakuna kabisa. Mimi mwenyewe nashukuru kwanza huyu mtoto huyu. Nashukuru kwa kweli. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Huyo Chuga
Na Sugar. Nashukuru sana. Hajanipa milioni 2 au milioni 3 au milioni 1. Lakini 200,000, 100,000, shilingi 10,000.
Ana moyo ule.
Sasa hata kama atanipa hivyo, sifanyi kitu chochote. Natengeneza vitu ninavyovijua mimi. Nabuni vitu, natengeneza mwenyewe speedball, natengeneza mwenyewe. Sawa? Speedball kama unaifahamu. Hii ya kuzidi. Nafanya mwenyewe, natengeneza vitu vidogo vidogo, lakini wanashinda kuvitumia wengine. Unaelewa? Nazuazua vingine vitaili hivyo bajaji na vitungika juu ya nini? Juu ya miti na vinakuwa vigumu, watu wanapiga mpaka wanajua mimi kwamba Ngumi Jiwe ni nani.
Mzee wangu, mchezo wa boxing sasa hivi unapata nafasi Tanzania. Na wewe kwanza unaonaje mwenendo wa mchezo wa ngumi Tanzania kwa sasa hivi?
Mimi nashukuru mchezo wa ngumi sasa hivi una mavuno. Una mavuno mazuri sana. Unanielewa? Kwa sababu nimeona mimi mwenyewe siku zote naonaga ngumi zinasambaa. Unajua mzee, nimehangaika sana. Ukichunguza hata Zanzibar nilitaka kufungua gym.
Okay.
Lakini wakanisema wale, kama unavyojua Zanzibar, wasema sisi hatufanyi hivyo. Sisi hatuwezi tukapasuana kwa mchezo usiokuwa na sababu yoyote.
Go.
Unaelewa?
Yeah.
Nimeacha fani fulani pale tu maelekezo, ikabidi mimi nifanye nini?
Right.
Nirudi nyumbani.
Okay.
Sawa? Na mpaka hivi sasa niliona utaratibu anaofanya mamangu huyu. Huyu mwanangu. Mimi namuomba sana huyu mwanangu, huyu Mama Samia Suluhu.
Mama Samia, Mama Samia.
Samia.
Mama Samia. Mwenyezi Mungu amzidi kumzorosheta sana, ambapo ampe baraka za kutosha, ambapo akae kwa uhai mwema. Kwa sababu ametupa kazi.
Oh yeah.
Makocha. Mimi sina nguvu, lakini makocha. Nimeona mchezo juzi juzi hapa mwezi wa jana. Mtu anapiga KO anapata milioni 10.
Yeah.
Mtu anapigwa kwa kushinda kwa point anapata milioni 7. Mzee, mimi nimegeuka kiwewe. Niliomba nipate mzee mwenzangu nipande juu.
Pigana.
Unanielewa? Afadhali yule ingekuwa bwana ingezigawa zile pesa kisiri, lakini aziliona lile koba limekaa mbele yangu. Sijui umenielewa? Huyu bwana ndio alikuwa ananikamata mimi, nilikuwa nagwaya mzee. Nilikuwa nagwaya, nimekwenda chooni, nimeanguka chooni.
Kwa sababu ya zile hela za mama.
Kwa sababu kabisa niliomba kwamba nimpate mzee mwenzangu angalau nipe 200,000 tu. Kutokana na ufakiri wangu niliokuwa nao.
Kweli.
Lakini ngumi mimi zimeniingia kwenye kichwa.
Ndio.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri eh?
Sawa.
Ngumi zimeniingia sana.
Sasa mbali ya Mheshimiwa Rais kuna wadau ambao wanasupport sana mchezo huu wa ngumi. Unajua PC at least ungefahamu mzee mazingira anayotumia, umeona eh?
Nimeona. Nimeona vizuri.
Yeah, so kuna mabondia ambao sasa hivi wana mafanikio makubwa kama kina Hassan Mwakinyo, naibu waziri Mwana FA pia ana facilitate sana watu, anawasaidia.
Sana au sio bana? Tumeona kuna Mafia Boxing, hao na wazungu, hebu ongea nao sasa hivi, inawezekana kuna chochote ambacho wanaweza kukusaidia ili tu ukaweza kutrain vijana wengi, ukawa umepunguza ukabaji mtaani.
Mimi nadhani maneno yako ni mazuri sana na imeingia kwenye kichwa. Hata wewe vile vile unaweza kunisaidia.
Ndio.
Kabla Mwakinyo wala mtu yote. Lakini nashukuru sana kwamba huyu kijana huyu, nani huyu? Nani huyu?
Mwakinyo au
Hapana. Huyu aliyokuwa Mbezi uko wapi huko?
Ongelea hapo kwenye mic.
Mafia.
Ehe, Mafia.
Mafia.
Tukaenda na huyo mwanangu huyo. Baba twende. Twende tufuate nini mwanangu? Anasema zile picha ambazo ulizoziona tekniki yako. Yule bwana amezifurahia sana.
Nani huyo?
Huyo Mafia.
Anaitwa nani?
Bosi Zayumba.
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 Okay.
Okay.
Naomba huyu baba niletee huyu mzee. Mimi kwa kweli ni mzee, nimezaliwa mwaka 2000, mwaka 1944.
Asante.
Nifikirie sasa hapo. Nani atakuwa na mfumo huo kama huo?
Hamna.
Hakuna. Lakini nikaona kwamba sina, mimi nimesoma mkoloni darasa la 4, itanisaidia nini? Ubora nife kwenye ngumi. Nimekwenda kunipeleka kwa Yumba, nikamkuta kule Saidi Chino. Ah, baba, oh, umefika mzee, basi hivi na hivi na nini. Ah, mbona umeambiwa Jumatatu ufike, sasa umefika leo? Nikamwambia bwana ndio hivyo tena, kama unavyojua mimi mbovu wa miguu. Unaona, na alafu nina bovu mimi vidonda vya tumbo. Kwa hiyo mambo hii na pikipiki kiki kiki nitakuwa siwezi na miguu yangu mibovu na mimi mtu hali yangu kama unavyoiona. Kwa kweli huyu bwana tumeumbishana na driver wetu mpaka kule. Kwenda kule yule bwana nikamkuta kenda zake Uchina. Lakini anaacha taarifa pale. Kasema MZEE Ngumi Jiwe kama anakuja simjui, hanielewi, hanifahamu. Naomba kwamba anapokuja hapo mpelekeni wapi?
Shopping.
Morocco. Kwenye store yangu. Akachague kitu kinachotaka. Nitampa zawadi mimi na zawadi nyingine nitaijua mimi. Mimi sikujitegemea. Unanielewa hivyo?
Yeah.
Sure.
Sikujitegemea kwamba huyu zawadi gani, anataka kunifanya nini huyu? Haya, tutakwenda kwenye store yake. Kwa kweli tukamkuta yule kijana ni mtu mwema. Akafika, mzee, habari zako tunazo. Mzee ameacha ripoti hapa, upewe vifaa. Akanipa glove pair 3. Akanipa hema hand guard pair 3. Na zawadi nyingine mwenyewe ataporudi Uchina. Mimi yani nilimshukuru vibaya sana, toka kuanza ngumi sijapata faida wala nafasi kwa mtu yoyote.
Toka miaka hiyo.
Toka miaka hiyo. Toka miaka hiyo.
Mafia Boxing sasa hivi ndio anafanya vizuri sana kwenye soko la ngumi.
Nashukuru sana.
Au sio bana?
Nashukuru sana.
Ya, mzee anashukuru sana kwa kile ambacho mmeweza kumsaidia, si ndio Peace eh?
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yeah.
Ya, lakini kubwa kamili ni kwamba mzee, sasa wewe ni kitu gani ambacho kama tukipata mdau kama Mafia, kwa sababu Mafia peke yake hatoshi, si ndio?
Shukuru sana. Ndio.
Tutengeneze gym nzuri, tutengeneze utaratibu ambao watu wanakuja pale wanalipia, na wewe kidogo alhamdulillah unapata chochote kitu. Nini unachokihitaji kutoka kwa wadau, serikali?
Mimi ninachokihitaji kwanza nipate utaratibu wangu ambapo wa ngumi, sehemu yangu ambapo ya mchezo wa ngumi ipo,
Ipo pale. Tuiboreshe kwa hiyo.
ipo. Ikatengenezwe vizuri, kwa sababu wanapocheza sparring mtu kidogo tu akigonga kaki akidondoka chini lazima anafika kwenye bati, alafu kuna michongoma, unaona eh?
Kwenye gym.
Sasa inakuwa ni tabu, na sehemu ya kuwekea mabegi hamna, na mabegi sina, speedball sina, si unasikia mpadi sina, lakini ninafanya mimi mwenyewe kwa maarifa tu mimi mwenyewe.
Unavitengeneza mwenyewe film.
Sawa, hata wengine wenye gym zao hawawezi kuvitumia. Kina Ramadhani Shauri wanakuja pale wanafanya mazoezi. Hata huyu mwanangu huyu kaja, huyu Ibrahim Klasi kaja vile vile, amekuta hii hali ilivyo, ametoa ahadi, mzee, mimi nitapeleka zawadi yangu hapa.
Ibrahim Kazi.
Nikamwambia sawa, nashukuru, lakini kutokana na tatizo, hali chini, hali tete, kama ningepata watu wawili kama hao, na ningekuwa mimi na hali nzuri zaidi, unaelewa?
Sawa sawa.
Lakini hakuna utaratibu wowote naoupata.
Big time.
Najitahidi niende ofisini kwa CCM kuzungumza masuala haya, watakwambia kesho, kesho kutwa mtondogo nini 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 ghasia. Utaratibu nifanye nini? Basi mimi nitakwenda hivyo na mabegi yangu ya tu nitashona viroba, nitafanya nini? La kufanya sina, kwa sababu nitamkimbilia nani?
Okay.
Sawa.
Nikija kwako wewe utaniambia ni, lakini mimi ninafahamika kwa ngumi jiwe, sio kwa ngumi jiwe nimefahamika kwa ngumi jiwe kwa mchezo, hapana.
Mimi natengeneza namfundisha mtu ngumi, kama asipojua namwekea guarantee miezi miwili na kila kitu kinakuwa full.
Miwili. Anakuwa noma.
Jab anaweza kupiga right hapa kati, right hook, anatembea vizuri, anakwenda vizuri, anaingia vizuri, anatoka vizuri, anashambulia.
Oh,
Sitaki bondia akumbatie, hicho ndio kitu cha kwanza. Nataka upige ngumi watu wazione. Piga ngumi watu wazione. Unaona?
Sio kumbatie.
Sitaki kukumbatia.
Kumbatiana.
Piga ngumi, piga kitu
Piga kitu, piga bomba, piga jiwe. So nakumbatiana hapa.
Piga ngumi, kukumbatia.
Hapo mzee na mimi uje unifundishe, pisa anchanganya sana huyo.
Na
Nataka nikuulize mzee swali moja la nje kidogo ya nani, lakini hivi kwenye mchezo wa ngumi kuna tofauti, kuna umuhimu wa kuwa na mwili mkubwa au ni kwa sababu tuna mabondia hawa wakubwa wawili ambao wanavutana vutana sana.
sitaki. Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Kuna mwingine na mwili mkubwa, mwingine na mwili wa kawaida.
Nani wataje?
Kama mtu kama Mwakinyo na Twaha. Huyu ana mwili mkubwa, huyu ana mwili mdogo wa kawaida. Na watu wamekuwa wakiona kwamba Mwakinyo labda hamwezi Twaha kwa sababu Twaha ana body. Sasa mzee, kwa uexpert wako, unafikiri mchango mkubwa wa mtu kuchezea kichapo ni mwili au nini?
Hapana. Unajua nikupe kitu kimoja ambaye ukielewe sana. Hakuna mnyama mkali kama nani? Nani anayemfahamu chui?
Chui.
Chui.
Ndio, chui.
Au mbwa mwitu. Mbwa mwitu anapata nguvu kwa wengi.
Tunafahamu. Pack. Anatembea na timu.
Unanielewa vizuri? Ngumi sio mwili. Ngumi ni tekniki ya ujanja kutumia akili.
Okay.
Na kuijua ambapo utaratibu wa njia zake yule mwenzio unayepambana naye, njia zake ukizifahamu kwa kuzibana na kuzikamata barabara, hata kama wewe umekuwa ufito wa kilo 50 70, unaweza kumpiga kwa akili.
Okay.
Sababu mimi nikiteua ngumi yangu, nikikuteua ya kidevu, nikirudia tena na kuteua tena nyingine ya kidevu, ni lazima hata kama wewe umekuwa mnene lazima ushuke. Sijui umenielewa vizuri?
Kuna sehemu nyeti.
Hii ni sehemu nyeti. Kwa sababu wewe angalia tu tembo anapigwa na risasi ya chura tu ndo anayemuua. Hakuna mtu mwingine.
Yeah.
Inatakiwa ile ni tekniki mwenyewe na maarifa na ujanja.
Sio
Sio kama mwili, sio kufanya nini, sio utamkuta mtu mwingine ana mwili, hapangi ngumi, anatumia kupiga makofi, kupiga makofi. Yule hapigi makofi, yule anatumia knuckles. Kapa anapinda mkono anainua. Anapinda mkono anainua. Anapinda mkono anainua, ananyoosha. Ananyoosha anapiga. Pale ni lazima ushuke hata kama una mwili mdogo mkubwa.
Ukimzungumzia mtu kwa mfano kama Tyson, Tyson ni boxer maarufu duniani najua. Ni mtu ambaye alikuwa ni mfupi sana lakini alikuwa anadondosha watu wengi sana, hasa hasa wanasema ilikuwa speed ilikuwa inamsaidia sana.
Ndio. Spidi na yule hatafuti uso. Wewe uliokuwa mnene au mrefu unatafuta utumie nguvu ya kumpiga mtu KO. Huwezi kupata. Lima shamba kwa utaratibu, visiki vingine havijaribiwi, vigumu. Lazima utumie na nini? Upate shoka. Sio panga, upate nini?
Shoka.
Shoka.
Sawa.
Sasa yule alikuwa hatumii nini? Kumpiga juu, alikuwa anatumia sana tumbo na mbavu.
Tumbo, sababu alikuwa mfupi.
Anajua pamoja na hayo anaweza anakwenda taratibu, anakwenda taratibu mpaka anapanda hapo kwenye uso. Akikupiga mbili tatu, we huna kazi. Sawa?
Ndio.
Piga kidevu, mpiga right hook. Sawa, ya taya hii. Lishahama hapa limerudi huko, wewe kazi huna. Lazima usaluti amri kwa Mungu.
Sawa, basi mzee tumalizie kwamba nataka uongee na Mwakinyo anakusikiliza sasa hivi, uongee na Twaha Kiduku anakusikiliza sasa hivi, uongee na bondia gani yule?
Yule ndo akili yake.
Kuna mabondia wengi ambao wewe unawafahamu.
Kina Hamis Chino.
Hamis Chino, ongea naye sasa hivi.
Kina Said Chino ndio.
Wakina Said Chino.
Wote.
Hebu ongea nao sasa hivi na dakika 2 hapa za kuambia nini ambayo unahitaji wakufanyie, kwa sababu mchezo wa ngumi wao umewalipa. Kwa hiyo ni aibu na fedheha kubwa sana kuona legendary unafanyia mazoezi sehemu kama ile.
Kuona legendary.
Hebu ongea na Mwakinyo, ongea na Twaha Kiduku, ongea na Ibra Classic hapa, ongea na Mafia Boxing hapa.
Mimi nashukuru sana. Mwakinyo ni bondia mzuri sana na ni bondia mwenye akili na mwenye busara pia. Sawa? Ninachokiomba wanisaidie vifaa na mahara ninapofanyia mazoezi klabu yangu. Pamoja mimi ni mzee, sawa? Ng'ombe azeeki nini?
Maini.
Ndio mimi sasa. Kwa hiyo lazima ulikubali na ulifikirie hilo.
Ndio namna hiyo.
Sijui umenielewa?
Nakubali mzee.
Na Twaha Kiduku vile vile bondia mzuri sana na maarifa na nguvu. Naomba wanisaidie, lakini hicho kitu hakipo. Sijui unanielewa?
Inawezekana ilikuwa hakipo kwa sababu hujazungumza sehemu husika, sehemu sahihi.
Aha.
Sasa hivi sasa ndo tunazungumza.
Sasa kama sehemu husika ndio hii nimefika, naomba nisaidie hivyo.
Yeah.
Okay.
Mzee sio kwamba anahitaji fedha.
Sawa. Mimi sina haja ya fedha.
Lakini yeye anahitaji vifaa
Vifaa.
Mimi nataka
tu.
Vifaa.
inahitaji vifaa, waje waangalie jimu yangu.
Labda.
Unaelewa? Na vile vile nikimtia mwanangu huyu. Huyu nani anaitwa Said Chino. Huyo ni bado kama ni mlezi bado anaelewa, hajakomaa sawa. Unajua labda hii huyu nani Kayumba, huyo
Bosi Zayumba.
Zayumba.
ndio, huyo hasa ndio mtu wa kunisaidia mimi. Na yeye Mwakinyo akipata kidogo cha kunisaidia mimi nitashukuru.
Basi sawa mzee.
Unajua mtu shukuru sana kitu kidogo kuliko kikubwa.
Yeah.
Hicho lazima ukielewe hivyo.
Kuna Msiri, kuna swali moja tu nataka nimuulize mzee hapa la kumalizia.
Tumalizie dakika kadhaa. Mzee wa Nairobi kashafika hapa.
Na imani umeshaziangalia hizi mechi za hawa wakina Mwakinyo, wakina nani, ushaziangalia?
Mara kwa mara naona mimi nazielewa vizuri sana.
Kuna je, kuna vitu ambavyo unaona kama ambavyo wacheza mpira wanasema huyu jamaa, kuna vitu ambavyo unaona kama bado inabidi wakija kwako wanaweza kupata zaidi?
Unajua uzaidi wa mtu ni vifaa. Unajua ngumi ziko 4, haziko 6 wala 7.
Okay.
Jab unapiga right, unapiga pakati right hook.
Okay.
Unapiga tena unarudi na right. Unatoka unatembea. Unajua ngumi ni akili. Kumfundisha mtu ni akili, sio kucheza mechi nyingi.
Okay.
Utamkuta bondia anacheza mechi nyingi lakini wengine hatuwezi tukawataja. Unaona? Itakuwa mtandaoni kama tunafanya kama tunawalaumu. Unasikia eh?
Na sisi hapa tupo kwa ajili ya kulaumu.
Na sisi hatuko katika ajili ya kuamua. Ngumi ni akili. Na ngumi ni maarifa, na ngumi kuangalia. Hata hapo watu wanaweza kucheza ngumi, tena utamsikia champion. Utamkuta mtu anaitwa champion. Hawajui maana champion ni nini. Mkanda hata mmoja huna. Sijui unanielewa hapo. Mtu anacheza mechi 2 3 anabadili hata jina, hata mwendo anabadili. Anajiita yeye ni champion. Lakini hata nyota moja hana. Nyota ile moja hana. Kwa hiyo mara nyingi sana wengine wanaweza kucheza ngumi lakini sheria za ngumi hawawezi kuzielewa.
Sasa.
Na mpaka zifike kwa umueleweshe. Na ukimuelewesha unaona kama unamsanifu, basi tunaachana hivyo hivyo. Unajua sasa hivi mpaka marefa wanapata shida. Mtu anapiga ngumi 2 3 papa pupu pupu kakumbatia mpaka kwenye lingi, mpaka kwenye kamba, mpaka refa anashindwa. Kwa kweli zile ndio ngumi zinaitwa za mtutuliso, za kutafuta nini? Kujulikana jina liwe kubwa. Lakini huyo mimi namfundisha, huyo hapo mimi namfundisha. Nilimwambia wewe utatembea lakini utarudi hapa. Na kweli karudi, nimemkabidhi jimu. Huyo hajamkamata mtu hata siku moja. Na hajapigwa KO hata siku moja. Alimpiga KO mtu mmoja. Ana mechi 48.
Do. Mtu
Kwa taarifa yupo kwa jina na Muistai.
Chamuhifadhi.
Ana mechi 48. Marefali wamekuja kuniuliza, mzee Ngumi Jiwe huyu kapigwa na nini? Nikamwambia kapigwa na ngumi.
Basi sawa bwana mzee wangu, kulingana
Technique. Safi sana.
Umeelewa? Kwa
Safi.
na time yetu.
sababu mambo mengine tusizungumze mengi kwa sababu kama tunawasanifu, lakini kwa uwezo wangu mimi, na uharisi kwa uwezo wangu mimi, kuna vijana wangu wananifahamu, kina Mfaume, juzi juzi waliniona, bwana kina nini hawa kina Ndame, wameniona, kina Maneno wameniona na nishibu.
Yeah. Sawa.
Lakini kitu kikubwa zaidi mzee, wanisaidie.
Wakusaidie. Asante sana basi mzee wangu, mzee Ngumi Jiwe, naibu waziri wa sanaa, burudani na michezo, Hamisi Mwinjuma, pia nimeshakusikiliza na nadhani chochote kinaweza katokea hapa, si ndio chama la wana bwana. Hapa tunatoa connection. Basi cha mwisho kabisa, Chuga, tutajie namba ya simu, time ishakata hapo, ambao wanaweza kupata au vipi, na wengine wanahitaji kuja kwa ajili ya mazoezi au vipi. Na nadhani kuna utaratibu mzuri ambao mtauweka. Tutajie namba ya simu afu baada hapo tu sign out.
Namba yangu ya simu ni 0688
0688 50 60 mwisho 79.
50 60 mwisho 79. Yeah.
06 88 50 60 79.
88 50 60 79.
Hiyo ndo namba ya mzee Ngumi Jiwe au vipi eh?
Yeah.
Hapana,
Hii ya kwangu.
Hiyo ya kwako,
Yeah.
hiyo ya kwake.
ya Ngumi Jiwe sasa ndo tunahitaji, tulikuwa
Yeah.
Asante,
tunamaanisha.
Yeah.
nitakupa ya kwangu utaipata 07 12 00 75 67 mwisho.
07 12 00 75 67 mwisho.
Control.
Tunaanza moja tena. Namba ya mzee Ngumi Jiwe hii hapa. Twende 0 07 12 00 75 67 mwisho hiyo.
07 12 00 75 67 mwisho. Mbezi kwa Msuguri kama kawaida, jabu kama right.
Mbezi kwa Msuguri pale kama kawaida, au vipi eh?
Kojoa ulale.
Haina noma. Basi mzee wangu nikutakie kila la kheri bwana.
Haina shida, haina shida mwanangu.
Hii hapa ni Msiri na Wana.
Inshallah.
Poa poa.
Haina noma.
Bana.